Naibu Waziri Bashe amesema serikali haiwezi kuvumilia kuona fedha za ushirika zinaliwa na watu wachache huku mkulima akishindwa kunufaika na jasho lake.
Watu walioingiza hasara KCU na KDCU kutuletea deni la bilioni 7 ambalo wakulima ndio wameenda kulipa siku ya mwisho, mkuu wa mkoa, hao watu watafutwe wote, kufanyike uchunguzi na yoyote aliyeitia hasara apelekwe kwenye vyombo vya sheria.
Benson Ndiege, mrajisi wa vyama vya ushirika, anaeleza baadhi ya changamoto zinazolikabili zao hilo ikiwemo ulanguzi wa mazao kwa wakulima.
Sehemu ambayo ilikuwa inaleta changamoto ni hiyo hiyo ambayo tumeijadili kuhusu wanunuzi binafsi kwenda moja kwa moja kwa mkulima. Na kama ambavyo tumesema, shida iliyoko hapa inawezekana tukawa kwenye peji moja na mkurugenzi na kila mtu.
Meneja mkuu wa chama cha ushirika cha Kagera Edson Rugaimukamu anasema bado bei ya zao hilo kwenye masoko ya dunia haina tija kwa wakulima.
Manake bei ya kahawa ya Robusta ngumu ni shilingi 2659. Tunaweza tukasema hata 2660 kwa kilo moja. Lakini mkulima wetu leo kwa maana ya ile bei ya mlangoni tunampa shilingi 2200.
Lengo la kikao hiki ni kujadili zao la kahawa na changamoto zinazowakabili wakulima, ambapo naibu waziri Bashe amezipokea na kuahidi kuzifanyia kazi. Joyce Mwakalinga, AzamNews, Dodoma.